Karibu mpenzi mtazamaji katika makala za Ijue TBA Mkombozi Wako. Makala zinazokuonesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wakala umeendelea kutekeleza miradi yake kwa weledi na kuzingatia ubora kama jinsi sera yake inavyotaka. Moja ya miradi mikubwa inayotekelezwa na TBA mkoani Arusha ni ujenzi wa maabara ya Tume ya Mionzi ya Atomiki. Ni mradi ambao unaelezwa kuwa ni wa kipekee na wa aina yake, kama anavyoeleza meneja wa TBA mkoa wa Arusha, msanifu majengo Victor Baltazari.
Mradi huu tuko kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa sasa hivi kazi zinazofanyika ni uwekaji wa tiles kwenye floor, ufungaji wa milango, ufungaji wa makabati, kupiga rangi ndani na nje, na ufungaji wa vifaa vya umeme pamoja na bomba. Na tunategemea ndani ya kipindi kifupi tutakamilisha mradi huo, iwapo kama kutakuwepo na changamoto zozote hapo mbeleni.
Ujenzi wa mradi huu na hata miradi mingine inayofanywa na TBA inafanyika kwa wakati na ubora, lakini pia kwa kuzingatia mahitaji husika kutoka kwa mshitiri, kama anavyobainisha msimamizi wa ujenzi Mhandisi Juma Dandi na kiongozi wa mafundi Edson Mbaga.
Nashindwa kuvifanya. Kwa hiyo huwa kwa kuwa wale
TBA Brigade kama wakandarasi tumekuwa tukitekeleza huu mradi kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia viwango kwa maana ya ufundi pamoja na vifaa vilivyotumika. Vyote vimefanyika kwa kuzingatia viwango na ubora kulingana na mkataba.
tuna watu wa AC, tuna watu wa data, tuna watu wa alarm, tuna watu wa umeme. Sasa hawa watu wote wanafanya kazi kwa kutegemeana.
Ujenzi wa maabara hii unahusisha ofisi za wataalam na sehemu ambazo vifaa maalum vya uchunguzi vitawekwa, ambazo zimetengenezwa kwa ustadi mkubwa, hasa kwa kuzingatia umuhimu wa vifaa hivyo.
Tulipewa kazi ya kutengeneza milango ambayo ina uwezo wa kuweza kuzuia mionzi isiweze kutoka nje. Mlango huu una kilo wastani wa kilo 1300. Na kulingana na mazingira ya hapa ndani tunatumia chain block. Tuna toroli ambalo tutengeneza la chuma, kwa hiyo tunaweka juu ya ile toroli, alafu tunavuta kwa chain block mpaka ikafika mazingira haya.
Mradi huu umeshirikisha wataalam mbalimbali ambao kila mmoja anafanya kazi yake kwa weledi kuhakikisha kazi inakamilika kwa wakati, lakini pia na wao wananufaika kwa kujipatia kipato ambacho kinawasaidia kuendesha maisha yao.
TBA ni mjenzi mkubwa wa majengo mengi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaichukulia hii kama fursa nzuri, kwa sababu kufanya nao kazi yetu tunaamini kwamba ni nzuri na tutazidi kupata kazi nzuri zaidi ambazo zitatujenga zaidi na tutafanya sisi kuwa tunafahamika pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama tumepata exposure fulani.
Toka nitoke chuo ni kazi yangu ya kwanza kufanya na kampuni ya serikali ya TBA. Kwa hiyo nafurahi sana na najivunia sana kufanya kazi na TBA.
Mi kila nikija ni kuhakikisha soketi zote za jengo zima zinakuwa zimefungwa na zinakuwa umeme unafika.
Maabara hii ikikamilika itakuwa ni moja ya maabara kubwa kwa ukanda wa nchi za Afrika ya Mashariki na Kusini, lakini pia itasaidia kuondoa changamoto iliyokuwapo katika huduma hii, kama anavyoeleza afisa uhusiano wa Tume ya Atomic Peter Ngamilo.
Kwa ukijaribu kuangalia kwa upande wa Afrika, hii itakuwa ni maabara kubwa kabisa ambapo vifaa vingi vitakuwa vinahakikiwa hapa na kazi nyingi za udhibiti zitakuwa zinafanyikia ndani ya jengo hili. Utekelezaji unakwenda vizuri kwa kweli. Kama tukijaribu kuangalia sasa hivi TBA wako katika hatua za mwisho za finishing.
Kupitia miradi mingi ya ujenzi inayofanywa na TBA, wengi wamenufaika. Miongoni mwao ni Bibi Zawadi Waziri ambaye ni mjasiriamali akifanya shughuli za mamalishe katika mradi wa ofisi za maabara za Tume ya Atomic.
Nimefaidika kwa sababu mimi ndo nalisha mafundi hapa. Namshukuru Mungu. Napata faida kama faida za mama ntilie wengine.
Mpenzi mtazamaji, Kufikia hapa tunafikia mwisho wa makala hii ambapo tulikuwa tukiangazia ujenzi wa mradi wa maabara kubwa na ya kisasa ya Tume ya Atomic iliyopo mkoani Arusha. Ama kwa hakika TBA ndiye mkombozi wako.